Naomba nitoe taarifa fupi ya maelekezo tuliyopewa na kamati ya ulinzi ya mkoa wa usalama pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais alipotembelea mkoa wa Mbeya tarehe 11 mwezi wa 9 2022. Kama mnavyofahamu, eneo hili lilikuwa ni eneo hatarishi. Ni takriban mwezi mmoja sasa, ajali zimetokea si chini ya nne. Si chini ya nne. Na ajali zote zisababisha maisha ya watu kupotea. Kwa maelekezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama alielekeza mambo mawili yafuatayo kwa TANROADS. La kwanza, alielekeza kwanza tutengeneze maeneo ya kukagulia magari, inaitwa parking bay. Maeneo mawili, moja litakuwa mwanzoni mwa mlima na mwingine utakuwa mwishoni mwa mlima. Haya yote yako katika kiwango cha lami. Eneo la mwanzo la mlima na mita 390 na eneo la mwisho la mlima na mita 300, jumla mita 690. Yote haya tunawekea lami. Na alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 11 mwezi wa 9 aliagiza kwamba eneo yote ambayo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi na usalama yawe yamekamilika kabla ya tarehe 21, maana ni siku 10 tupate TANROADS. Kwa hiyo kwa leo ni tarehe 15, ni siku 4 toka maelekezo hayo yatoke. Kwa hiyo nataka nieleze progress, yani maendeleo ya haya maelekezo yalipofikia sasa hivi. Kwa ujumla, baada ya kupata maelekezo tulianza kazi mara moja, na kwa maeneo ya parking tumeshafikia asilimia 70. Eneo la kwanza lile tumefika asilimia 90 na eneo la pili tumefika asilimia 50. Kwa eneo hili la kuchepusha magari ambapo tuliona leo sasa hivi waandishi wa habari na kilomita 3 tumeshalikamilisha kwa asilimia 100. Kwa hiyo magari yote kama tutakavyoelekezwa na uongozi wa mkoa yatakuwa kupita huku hayana kikwazo tena, na ruhusiwa kupita bila wasiwasi wowote. Kwa hayo machache, mimi nashauri kabisa kwamba madereva kama alivyosema RPC wazingatie sheria na taratibu zilizowekewa na jeshi la polisi ili kuokoa maisha ya watu katika eneo hili la Inyala. Kwa sisi tuko tayari kupokea maelezo yoyote ambayo tunaenda kamati ya ulinzi wa mkoa chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kuyatekeleza kuanzia leo. Kama tunaona kitu cha kuongeza au cha kupunguza ili ajali ziweze kutokea. Baada ya hapa, ili eneo hili naloliona tutaweka alama za barabarani kuonyesha kwamba upite barabara hii, usiende na barabara hii. Tutaweka kuanzia leo, tutengeneza vibao na kesho tutakuwa tunaweka vibao hapa kwenye hii junction. Kwa hiyo machache naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kutoka maelezo yoyote tuko tayari kutekeleza. Asanteni sana waandishi wa habari.
Labda hii barabara imetengenezwa kwa magari makubwa madogo, maana inatengenezwa.
Barabara hii tunaenda kutengeneza magari ya abiria na magari madogo, kwa sababu magari makubwa kupita huku sio nzuri sana. Tunashauri magari madogo na yale ya abiria ndio yapitie hii barabara.